Hii ni This Generation Podcast kama kawaida, na leo ni uko na mimi Dewaka wako Nyang'oro Paul. Pamoja nami nina warembo wazuri sana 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 sana. Anaitwa Baikola Adam, lakini pia niko na Piroska George Mvanda. Najua umezoea kumuona hapa, lakini leo hii ni mgeni kwenye hii session ambayo kwa leo hii tulikuwa tuna discuss, umeona namna gani ambavyo vijana wanashiriki kwenye chaguzi mbalimbali. Of course kuanzia level ile ya chini, zile uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tutaangalia ushiriki wao kwenye uchaguzi mkuu. Kuachana na hapo, nadhani pia tutaangalia pia kwa ufupi kwenye ushiriki wao kwenye chaguzi ambazo zinafanyika kwenye vyama mbalimbali vya siasa, na nadhani tutaangalia tu kwa Afrika kwa ujumla. Yeah. Labda kwa kuanza kabisa nitasikia kutoka kwenu wote. Ninyi wenyewe ni kwa namna gani ambavyo mmeshiriki kwenye chaguzi hizo zozote zile? Tuanze na Piroska.
Oh, ilikuwa ni lazima uanze na mimi.
Yeah, ni kwa sababu umetukaribisha wote leo hii. Mimi nimesema leo ndio waka, lakini nataka nikusikie wewe kama Piroska kwanza.
Yeah.
Umeshirikije kwenye chaguzi hizi popote pale, kama ni zote au ni mojawapo umekushiriki, ni kwa namna gani?
Okay, ukizungumzia mimi kwa upande wangu, kitu cha kwanza ni kama Mtanzania, lazima kwanza nihakikishe nimejisajili kwenye daftari. Yeah. Kwa unajisajili kama kawaida, mimi nilishiriki pia. Na kupiga kura, tuna viongozi wetu mbalimbali kwenye serikali zetu za mitaa. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba nimefika kituo cha kupiga kura na nimechanja kura yangu pale kwa mtu ambaye ninamhitaji. Lakini pia nina nafasi hata kama pia kuna mtu sijaona nimevutiwa naye au nini, kuweka kura yangu kivyovyote vile ambavyo mimi ninaona inafaa. So kushiriki kikubwa kwenye kupiga pia kura na kuachilia hayo yote, kufuatilia. Umeona, inatakiwa ujue watu ambao wanagombea, wanafanya vitu vyovyote vile ambavyo wanavifanya kwa ajili ya kampeni, kujua sera zao, vitu gani wanavizungumza, yani vitu gani wanataka kufikisha kwenye jamii. Maslahi yangu mimi kama kijana ninaona yes, yanakuwa meted. Yes, vitu gani vinakuwa vinazungumzwa. So nimeshiriki kufuatilia na kupiga kura.
Baikola.
Mimi kwa nafasi yangu, first of all, nimeshiriki kwa kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, na mwaka huu pia nitaboresha taarifa zangu kwa sababu nimebadilisha makazi.
Oh,
Kuna taarifa zitakuwa updated hapo.
Taarifa nitaenda kubadilisha. Lakini pia kwa chaguzi zilizopita nilishiriki kwenye kufanyia campaign viongozi ambao nilikuwa naona nini tuseme manifesto zao, ilani zao zinaendana na ile Tanzania ninayoitaka mimi kama kijana wa Kitanzania.
Yeah.
Yeah, so far hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa nikishiriki kwenye chaguzi.
Nimewasikia wote kwa sababu nimeuliza hivi kwa sababu gani? Nikizungumzia kushiriki kwenye uchaguzi wa aina yoyote ile, ninaamini sio tu kupiga kura.
Yes.
Kuna mtu mwingine nadhani kushiriki kwamba ni wewe tu upige kura, si ndio hivyo?
Kura yangu, Kura yako
Lakini hapo utagundua kwamba kila mmoja kwanza amejisajili kwenye daftari la kupiga kura, si ndio hivyo? Lakini pia si tu kwenda kupiga kura, inawezekana amezungumza hapa Baikola kwamba alishiriki pia kwenye kucampaign kwa wale viongozi ambao wanaona kabisa kwamba hawa wataenda kuivusha nchi yangu kwenda kwenye nchi ya ahadi ambayo mimi nadhani kwamba itakuwa ni nchi ya ahadi. Umeona? Ila kuna element hapa moja sijasikia kwenu wote. Naamini pia kushiriki ni kwa kijana kuchukua nafasi ya kugombea. Kwani hakuna ambaye ashakugombea hata siku moja hapo au kujaribu hata kuchukua fomu ngazi yoyote ile, Baikola?
Okay, kwa ngazi, first of all, mimi na Piroska ni classmates.
Oh, okay, yeah.
Yeah. So kwa ngazi chuoni huko tumegombea sana.
Okay, sawa sawa. Kwa mmekuwa viongozi chuoni. Okay, by the way, nilikuwa sijakwambia hawa bana ni wanadiplomasia.
You well?
Umeona? Hawa ni wanadiplomasia, akina dada ambao wapo kwenye diplomasia, lakini pia ni akina dada ambao wapo kwenye kuhakikisha kwamba vijana wanapata kile kitu ambacho wanakihitaji, kitu cha msingi sana. Ujue vijana wengi wanadhani kwamba masuala ya kushiriki kwenye chaguzi, kushiriki kwenye siasa labda sio vitu vyao. Umeona? Kwa sasa leo hii mimi niko na akina dada ni warembo, lakini pia wanadiplomasia ambao wapo kwenye siasa.
You should clap for that.
Ameniambia hapa Baikola kwamba amewahi kugombea huko chuoni. Vipi kwako Piroska?
Kama alivyosema, mimi na Baikola ni classmates. Kwa hiyo na mimi niligombea chuoni na naweza nikasema, na kama sikosei vizuri, ni wakati ambapo mimi nikiwa vice president ya Baikola.
Oh, ulikuwa ni makamu wa rais.
Yeah.
And alikuwa anagombea, I did not support her.
Sure. She didn't support
Kwa nini?
I did not believe
me.
Kwa sababu manifesto yake haikuwa labda
it wasn't about the manifesto.
First of
The manifesto, mtu aliyemchagua kugombea naye walikuwa ni watu ambao mimi na wao values zetu ziko cool. But mimi encounter yangu na Piroska as a classmate.
Okay.
Yeah. Nafikiri nilichelewa kugundua kwamba unaweza ukamfahamu mtu kwenye maisha ya kawaida na huyo mtu pia uwezo wake wa kiongozi uko different na vile unavyomtazama kwa kawaida.
Yeah. Yuko kwenye kawaida, yeah.
So mimi kwa Piroska alikuwa that, yani tunamwona yule mtu ambaye mawenge mawenge mengi. No.
Kwa nini haukuamini kama anaweza hivi anaweza
Yani, and it's not only me, yani it was darasa letu zima tulikuwa tunajiuliza tu jambo moja.
Yeah. A lot of people, yeah.
Piroska is with the right people. Yale mawenge tutaweza kweli kumfuata huyu as a vice president?
Au ndo nabii haaminiki kwao, eh?
That is it.
No.
Nadhani ni kwa sababu ya hiyo.
Yani sisi ndo tulikuwa tunamcampaign hadi kwenye madarasa mengine tunasema the president sawa, lakini tuna wasiwasi na huyu vice hataweza kuhandle.
No, vice president.
Na mbaya zaidi, president wetu alikuwa very busy. Yani mtu ambaye ana jiraka.
Okay.
Kwa hiyo that means technically ndo alikuwa president wetu.
Yeah, definitely.
Yes.
Yeah.
Sasa hiko ndo kilichokuwa kinatutisha.
Nawaza.
This girl as a president.
I cannot believe.
Kwa mawenge yake ataweza?
Mtu ambacho kuniconvince simu ya masaa mengi sana, anaitwa Marijani.
Yeah.
Kama nakumbuka aliyekuwa PM Akaambia Baikola, believe it.
Oh yeah, I remember the guy. Yeah, sure.
Kama sisi hapa tunakwambia Piroska anafaa kuwa vice.
Yeah.
Sisi tunajua jinsi ya kumtrain kuwa yule mtu mnaye mtaka.
Mtaka.
Taka.
And honestly alikuwa mtu hivyo.
I say, hiyo ni okay, mimi kwa kusema tu hivyo nimejua kwamba umewahi kuchukua hatua na kugombea.
Yes. Trust me. Na kugombea.
Yeah. Kwa hiyo
Na naomba tu niseme hapo kwenye experience ya Baikola, I would never know kwamba nilikuwa naonekana kama ni mtu mwenye mawenge, lakini yes, nimefahamu hapa, lakini ninaelewa nini nilichokuwa nakisema.
Nimefahamu hapa kwenye This Generation.
Ni kweli kwa hali ya kawaida ilikuwa sio rahisi kugundua kwamba Piroska ana kitu fulani cha kiongozi ndani yake, anaweza akaongoza watu kwa namna ambavyo nilikuwa ninaishi na namna ambavyo nilikuwa ninajiweka. Ilikuwa inahitaji uwe mtu wangu wa karibu sana kugundua kwamba I can do this. And I really do hope sikuwa let down. I made sure that I do what is supposed to be done. Na tulikuwa tunazungumzia masuala ya uongozi. Baikola alikuja kuwa minister wakati mimi nikiwa vice president kwenye uongozi wangu.
Oh, okay. Kwa alikuwa kwenye kabineti yako pale.
Yes, alikuwa kwenye kabineti yangu.
Nazungumza na viongozi wakubwa kabisa hapa. Eh?
So it is possible.
Okay. Kuna shida kidogo kama ambavyo nimesema awali. Kuna ile tu kasumba kwamba siasa, vijana umeona kwamba wana mambo yao fulani hivi umeona.
Yeah, sure.
Hivi kwa Afrika ninaamini ni kama viongozi inawezekana mnafahamu to what extent vijana wanashiriki kwenye hii michakato ya kisiasa, uchaguzi, kwenda kupiga kura, kupigiwa kura na vitu vingine kama hivyo. To what extent, Baikola?
What extent?
The extent siwezi hata kuipa asilimia hata 60.
Yes. The same.
Yani hata to be safe nisiseme 50.
Yeah.
Ila hata 60 siwezi kuipa kwa sababu sijajua nini kinatukumba vijana especially wa Afrika, ila vitu ambavyo mimi nimenote kuna makundi, yani tumegawanyika. First of all, kuna wale ambao tuko passionate and we are not passionate about leadership, we are passionate about making changes. And then ndo tunagundua, oh, kumbe huwezi kufanya mabadiliko bila kuwa sehemu ya uongozi.
Yeah.
Kwa inabidi uwe kiongozi. And then kuna kundi la vijana ambao wanataka kuingia kwa sababu hawana kazi.
Oh, wapo pia hao.
Yeah, sina kazi ya kufanya, kwa nini nisiwe mwanasiasa?
Na kazi ya siasa inalipa.
Na kazi ya siasa inalipa.
So I feel that.
Sina whether baadaye anakuja kuwa kiongozi mzuri au mbaya, I don't know yet.
Okay.
Ila tunajua ni kuna wengine wanaingiaga kwenye uongozi kwa sababu tu wanaamini siasa ni ajira, sio wito.
Inalipa.
And then tuna kundi la watu ambao hawajui umuhimu wa uongozi au wa maamuzi yao ya kisiasa kiasi kwamba they just go kwa yeyote ambaye yuko tayari kuwapa pesa. Yaani wewe nipe pesa mimi nitakupigia kura.
Oh, okay.
Yeah.
Sasa Piroska, je, kuna mtu inawezekana anatuangalia lakini bado anasema ah, mpaka hivi sielewi, umeona kama ni wao bana, si wao ndo wanashiriki. Kwa hiyo mimi lazima nishiriki.
Yeah.
Hebu mwambie mtu kama huyo ambaye labda hafahamu umuhimu wa yeye kushiriki, sio kwamba akapige tu kura, lakini yani kwenye any stage au kwenye any process ya kwenye masuala mazima ya uchaguzi, hebu mwambie umuhimu.
Ya uchaguzi.
Kuna umuhimu gani kwani wa mtu huyu kushiriki?
Kitu ninachoweza kukisema ni kwamba nchi nyingi za Kiafrika, mfumo ambao tunautumia kama mfumo wetu wa kupata haki zetu za msingi ni mfumo wa kidemokrasia. Na huo ndo mfumo ambao tumeuchagua kuchagua chama au watu ambao tunataka washike dola. Na kibaya zaidi ni kwamba wale watu ndo watafanya maamuzi kwa niaba ya watu wengi. Kwa ni watu ambao tunawaamini kuingia kwenye zile position. So hawataona mabadiliko ya vitu ambavyo wanavitaka kama hawatafanya uchaguzi sahihi na kushiriki katika uchaguzi. Hakuna kitu kinatokea kama niseme abracadabra kimetokea. Yes, asubuhi kuamka nchi imebadilika. Haiwezi kuwa.
Wanasema usione vyaelea, wanasema vimeundwa.
Vimeundwa, that is it. Na kuundwa kwenyewe ndo kushiriki. Na kushiriki kwenyewe ni effective. Kushiriki yani kule ambapo kuna maanisha unajua nini unachokifanya, nani ninampigia kura, kwa sababu gani. Umenielewa? Na kama hata kuna shida kwenye zile manifesto ambazo wanazitoa, ninafikishaje maoni yangu kwa wale watu kugundua kwamba ni kweli nimependa manifesto yao 1 2 3, lakini ninadhani wanaweza wakafanya changes maybe kwenye 1 2 3 kabla hata kampeni hazijafika mbali. Yeah, na sio kuwa tu watu ambao labda we really don't know about anything, but we just hope one day things will change.
Hope without work.
Yes, hope without work. Ni kwamba yale mabadiliko ambayo tunataka kuyaona yanaanza na sisi kuwepo kwenye mchakato. So hiko ni kitu ambacho ninadhani wanatakiwa waelewe. Na ubaya zaidi tumechagua mfumo wa kidemokrasia. Ni mfumo ambao nguvu tunawapa wale ambao wapo kwenye dola. Yes, that is it.
Okay, nafikiri ni kwa sababu tu ya kudhani kwamba yani wao wakikaa tu hivyo hivyo, nothing is going to change. Umesoma? Yani kwamba wenyewe as long as wanafanya kazi sehemu fulani hivi, as long as wana mishemishe zao kila siku, si ndio hivyo? Kwa hiyo yani whoever is the leader pale juu wenyewe wanasema bana mambo yetu tutafanyaje? Nafikiri ni kukosa kuelewa kama ambacho umekisema hapa kwamba wana nafasi ya kuweza kuamua ni nani ambaye aweze kuwaongoza kwenye direction ambayo as a country wanahitaji. I say that's very very powerful. Ninatamani pia kugusia kitu kimoja ambacho Piroska amekizungumza hapa. Amesema kwamba vijana kuweza kupata nafasi ya kushiriki hapo pia ni kwa sababu ya demokrasia ambayo ipo kwenye nchi nyingi nafikiri za Afrika, They are democratic.
Afrika.
Na kwa sababu pia tunazungumzia ushiriki wa vijana kwenye chaguzi mbalimbali hapa Afrika, nimeona kuna baadhi ya nchi unakuta hazina ile peaceful transfer of power. Umeona, though we are being claimed as being democratic countries, lakini unakuta kuna shida kidogo ya democratic processes kwenye nchi kadha wa kadha barani Afrika. Ndio maana pia utasikia kwamba huku kuna civil wars, kule kuna civil wars na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii sio sababu labda ambayo inarudisha nyuma kidogo vijana kuweza kushiriki kwamba siwezi kwenda wakati watu fulani ndio wanataka kuwepo kila siku kila siku. Hii kutokuwa na a real democratic or a real peaceful transfer of power labda ndio inawahinda vijana kutoshiriki.
Okay, so if you ask me, it's just about ufahamu ambao vijana wanao juu ya demokrasia. Unajua watu wengi wanaota kuhusu demokrasia.
Yes. Yes.
Wengi hawaijui,
Hawana ile a real meaning ya democracy.
Hawaijui, yes. Vikola anachokisema ni sahihi. Yes.
wengi hawajui maana ya demokrasia kwa sababu labda turudi kwenye definition.
Turudi darasani sasa hivi.
Darasani. Diplomat. Sasa, yeah, diplomat.
Tunasema democracy is a power of the people, nguvu ya watu, by the people, kwa watu. Maanake ni ya watu. Kama wewe unajiona uko powerful, ukaonyeshe, maana wewe ndo njia, by the people, wewe ndo njia, for the people, kwa ajili ya watu.
Okay. Kwa ajili ya watu.
Yule unaenda kumweka aweke kwa ajili
Ya watu.
Ya watu. Okay.
sio, unaelewa? Sasa kuna this thing watu waga hawaielewi hiyo definition vizuri.
Yes.
Mimi mwenyewe pia imenichukua muda, niko darasani nasoma strategy, mwalimu ananifafanulia.
Muda. Mimi nimeitumia sana, umesikia? Hiyo maana ya democracy mimi nimeitumia sana nilivyokuwa secondary school kule.
Yes.
Nilikuwa napenda sana kwa sababu ilikuwa ni fupi. Yeah. Ila kumbe ina maana kubwa sana.
Yes.
Okay.
Ambayo ukija kuielewa ndo una calm down kidogo, yani hasira zako utaziweka chini.
Zako, yes, and everything.
So nimekuja kuelewa mwaka jana, ya kwa sababu nimehitimu mwaka jana.
Yeah.
Mwaka jana mwalimu akatufundisha darasani ya kwamba unapoambiwa kwamba democracy ni power of the people, hiyo people haikumaanisha everybody. Waliotengeneza democracy walikuwa wanajua not everybody is going to be willing to vote.
Everybody. Yes.
Walikuwa wanajua. Kwa hiyo kwanza, nguvu ya demokrasia ni nguvu kwa wale watakaoamua kuifanyia kazi.
Okay.
Yes.
We kama hujapiga kura, yani usiongee, usimkosoe aliyeko kwenye power, wala usifanye chochote, kwa sababu pia tunakuja kwenye by the people, ni kwamba kama uliona hakuna anayefuata, ulikuwa na chance ya kugombea.
You won't see the power. Yes.
You had to be the way. Ulikuwa na nafasi ya wewe kuwa nini njia, lakini you choose not to. Lakini pia wewe una uamuzi wa kuchagua, ndo wapo kwenye kucampaign for people, manake this person, I want to put this person into power by using my word, by using my work and for the people.
In power, yeah.
Nani hasa anayepusha hao watu kugombea?
Yes.
Nani hasa anayepusha watu kugombea? Hapo ndo mtaelewa maana demokrasia, kwa sababu ndo for the people.
Mm-hmm.
Kumbuka neno people halijai kutoka. Kwa hiyo unaweza ukawa unampigia mtu campaign ukifikiria people wale atakaoenda kuwatumikia ni nyinyi, kumbe mwenzenu ana people wake.
Okay.
So yeah.
Ana people wake. Kwa hiyo
Nafikiri hii sasa ni kutoka kwenye nafikiri umedadavua vizuri sana maana. Maybe do you have anything to add on kabla sija msikia pia Piroska naye na kipi cha kuzungumza on top of that?
okay. Yeah. So tukirelate back to vijana sasa wa Kiafrika. Kwanza issue kubwa ni wengi hawakuelewa hiyo democracy.
Okay.
Yeah.
Wengi hata kwenye kujudge kwa nini namsupport huyu, wanashindwa kufanya reason kwa sababu wanafikiria ile for the people, huyu mtu ni for me. Assess vizuri manifesto na njia za mtu, ujue huyo mtu nia yake ya kugombea, wito wake wa kugombea umetokea wapi, ndio utajua atakavyoingia atamtumikia nani.
Ni upi? Yeah. Yes.
Okay.
Alafu hapo ndo utafanya maamuzi.
Sawa. Nina swali, nitarudi kwako.
Yeah.
Una cha kuongezea hapo kwenye hiyo namna ambavyo labda vijana wa Afrika wanaona kama vile the processes are not democratic, kwa hiyo siwezi hata kujihusisha hapo.
Kwenye kitu ambacho nitaweza kusema, naomba niende kwa upande mwingine, kwa upande wa mchakato wa kidemokrasia, kwa sababu vijana wengi pia wamekuwa wakiamini kwamba mchakato wa kidemokrasia ni michakato ambayo inapikwa, ni michakato ambayo inatengenezwa, like hamna kitu chochote
Inatengenezwa.
Iko available, ready to eat.
kwenye. Yes, kwenye demokrasia kilichokuwepo po, naweza nikakwambia ni kitu kimoja kwamba zile ballot vote ndo zinaamua nani awe mshindi.
Okay.
So kinachohitajika ni kwamba kuhakikisha zile ballot vote zitakapohesabiwa, party yako ndo inakuwa washindi. Umenielewa? So tunakuja that zile ballot vote zitakavyokuja kuhesabiwa, party yako ndio inakuwa nini?
Do whatever you can kuhakikisha kwamba Mshindi.
Ni mshindi. Umenielewa? So tunakuja hapo, kuna vitu kama vitatu niliwahi kuanalyze nikasema vinahitajika kuwepo ili uweze kuona demokrasia ina work as you want for your interest. Ni kwamba kitu cha kwanza inatakiwa kuwe na kitu kinachoitwa resources. Umenielewa? Huendi kwenye kitu kimoja pia nataka niseme, demokrasia sio mfumo ambao unampa mtu kuingia kwenye dola kirahisi. Unajua hiyo nayo tukiondoa itatusaidia. Yani nobody is going to give you a key to the White House just easily.
Yeah.
No, ile pale it's a fight, but it's a fight ambayo inapigana peaceful.
Okay.
No blood.
Soft. Yes, that is it. So you should have that mindset kwamba sasa hivi tuko kwenye wakati ambao vyama mbalimbali viko kwenye vita. And it's not kwamba vita tunabomoa mabomu tunafanya nini. No, this is a peaceful, yes, it's a peaceful one.
It's a cold war.
No violence out here.
Ballot war.
Yes. So kwanza inatakiwa tu change ile mindset. Hii ni vita kwa sababu hakuna mtu atakuja kupatia funguo ya ikulu wewe kirahisi tu kwa sababu una manifesto nzuri, then go. Ingekuwa hivyo but it would have been easier. So kinachohitajika nini? Kitu cha kwanza nimesema ni resources, kuhakikisha kwamba the whoever that goes on the land have much and enough resources to make sure anaweza kuwafikia watu wake wote ambao anataka kuwafikia. Kitu kingine pia ambacho napenda kuongeza hapo ni strategies. Hapa ndo tunapoenda kufeli.
Okay.
Umenielewa? Ni strategies.
Right.
Hapa ndo tunapoenda kufeli ni strategy.
Strategies.
Naweza nikakupa tu mfano mzuri, ni kwamba kuna wezi wengi wanaiba magari, lakini kuna watu wameshagundua kwamba ili gari langu lisiibiwe, natakiwa niweke alarm, natakiwa niweke nini. So it is strategy to make sure that whatever that you have, nobody is going to steal it. Umenielewa? Trust, kwa mfano kama we ni kijana unagombea, kama ni mtu ameamua kwenda kwenye chama chochote, unatakiwa kuwa na assurance kwamba whatever that you have, it will not be stolen by anyone. It will not be manipulated by anyone. It will not be taken from you. Kwa sababu unajiamini.
Kwenye vitu vyako. Kwa hiyo ni kitu kingine, strategies. Tunakosa nchi nyingi za Kiafrika, nakwambia, tunakosa strategies. Yaani wakati wa uchaguzi tunategemea kwamba ni kitu ambacho mtu atasimama jukwani, atatoa kura, tutaenda kupiga bila mikakati.
Bila mikakati.
Hakuna uchaguzi unaenda hivyo. Na utakuja kuona vizuri kabisa kwenye mfano wa uchaguzi wa Marekani, unaona hiyo watu wanakaa chini wanatengeneza strategies. That is democracy. Yaani na sio kwamba hata ni kitu kingine, no, that is democracy. Kuna watu wamekaa madarasani wanajifunza hizo strategies. Umenielewa? Kuna watu wanasoma vitabu wakijifunza strategies za demokrasia.
So bahili
Sijui unanielewa? Kwa hiyo lazima uhakikishe unazijua hizo strategies.
strategy.
So huwezi ukaenda kucheza game ambayo hujui mbinu na rules, ukitegemea kwamba ukilose uje kusema I had a good manifesto, nimeibiwa.
Nimeibiwa.
No. No.
Okay.
Did you have a strategy to keep what you have?
Nafikiri hii ni kuambia sasa vijana wenyewe au kumwambia kijana mwenyewe kwamba ukihisi kwamba una uwezo au kuna badiliko fulani positive unaweza ukalileta kwenye geography finance.
Yes.
Unajua tunapozungumzia uchaguzi bana, sio tu kwamba wa taifa, inawezekana ni mtaani pako pale, kwa sababu ndio maana tumesema uchaguzi kuanzia serikali za mitaa.
Wa taifa, ya.
Inawezekana pia labda ni kwenye chama chako, labda unataka kuwa kiongozi, unataka kuwa katibu, unataka kuwa mwenyekiti, vitu kama hivyo. Kwa hiyo usirudishwe nyuma labda kwa sababu eti hizo process fulani huwa zinakosa demokrasia. Hapana. Kwa maana hii ya demokrasi ni kwamba pia sio kwamba ni kitu tu rahisi.
Yes.
Wewe unatakiwa uwe una strategies, mikakati yako ambayo itahakikisha kwamba unapata kile ambacho unatamani watu wakafaidika nacho.
Yaani matokeo yakihesabiwa yatakuja kama vile ulivyo picture.
Yeah, sasa tumezungumza hapa nikawa na wazi.
Yes.
Ujue tunaendelea kama Afrika na tunaendelea kama Tanzania pia.
Yes.
Vijana wengi wanaendelea kupata elimu, shule zinazidi kujengwa. Kwa hiyo tuko vizuri. Yani ukiangalia Tanzania sasa hivi na Tanzania miaka ya 90, kwa idadi ya watu ambao wameelimika, wamesoma kwenda darasani, nafikiri inazidi kuongezeka siku hadi siku.
Yeah.
Lakini ni ukweli usiopingika kwamba bado kuna wengi hawajapata nafasi ya kusoma kwa sababu kadha wa kadha. Tunapozungumza hapa hizi democratic processes, hizi elimu ambazo tunazitoa hapa, manifestos, umeona kwamba sikiliza manifesto ya mtu, ilani ya mtu, umeona, ilani ya chama iweze kupatia mwanga kwamba je, chama hiki au kiongozi anaweza kwenda kutuvusha. Unajua kuna watu wengine hizi elimu hawana. Sasa nataka kuuliza swali hili la msingi. Tunaposema kwamba ushiriki wa vijana kwenye chaguzi mbalimbali ni mdogo barani Afrika labda na Tanzania, ni vijana gani hao ambao wana hata ambao wana elimu ambao wamefika vyuo vikuu na kusoma pia na wenyewe huwa hawashiriki kulingana na observation? Inawezekana mjafanya tafiti, lakini kulingana na observation nataka kusikia tu kutoka hapo, kwa sababu inawezekana tunasema kwamba kuna shida, kumbe labda ni group ambalo halijabahatika labda kupata elimu. Hebu niwasikilize. Michael.
Hadi nishawahi kufanya kubwa ambavyo najivuniaga mpaka leo.
Just be honest. Bora umesema honest.
Kwenye harakati hizi za kuhakikisha nashiriki kama kijana na wainua vijana wenzangu kushiriki, nilitaka kudeal sana na vijana wa chuoni kwetu, chuo cha diplomasia, kipindi mimi ni mwanafunzi pale, kwa sababu niliona hawa wako kwenye chuo ambacho wanajifunza siasa, intelijensia, diplomasia, mahusiano ya kimataifa, they learn everything about power. Kwa nikasema hawa itakuwa rahisi, lakini nilikuwa nashangaa tu tukiwa tukifanya mikutano ambayo inahusisha uongozi, yaani hata unapiga campaign pale kama mgombea, yaani watu walazimishwe wafungiwe geti.
Asha bana. Kwa hiyo nataka kusema ni shida iko pote.
Pote na bad enough ni kwamba watu ambao tunawaamini tumewapeleka shule na wana elimu ndio watakuja kutusaidia kwenye haya masuala ya elections, ndio watu ambao they really have
And then
Lakini nafikiri si ndio ambao vijiweni wanakuta wanalalamika sana kwamba
nothing to do about it.
Wait, wait, so 2020 nilipata wazo kwa sababu niligundua na nilijionea kwa macho yangu. Mimi nishagombea pia Senate ya UVCCM mkoa wa Dar es Salaam, ukatibu, nafasi ya ukatibu.
Okay.
Kwa ni yani kuzunguka zunguka kwangu ile vyuoni nikagundua kwamba watu wengi wa vyuo vikuu, hususan wasichana, mabinti wa vyuo vikuu, kupiga kura, kujiandikisha ni vitu ambavyo hawafanyagi. Kwa hiyo mimi nikaja na idea ile ya girl power, kama unaikumbuka.
Yeah, I remember that.
Girl power origin yake mpaka nilitengeneza ile idea, nguvu ya binti.
Nguvu ya binti wa kike.
Na nilikuwa nataka kuwa inspire watoto wa kike na wao wa play part kwenye ile democratic power. Kwa hiyo nikatengeneza, nilikuwa na idea nipate platform ambayo inakutanisha wanawake wote mashuhuri Tanzania Tukampata rubani wa kwanza wa kike, brigedia wa kwanza wa kike. Yani tulipata wale Tanzanian first women in every aspect. Target yangu ilikuwa mgeni rasmi awe highest ranked women in the country. Na Mungu alisaidia tukampata Samia Suluhu.
Alikuwa ni president ama ni vice president?
Vice Alikuwa vice president.
Oh, by then, okay.
Akakubali ku attend. And ndo platform ya kwanza yeye kuelezea maisha yake ya kisiasa personal. Anaelezea struggle yake ya kutoka kidato cha nne and everything. Na ili raise spirits za wasichana wengi sana mle ndani. From that day I remember. Nakumbuka mama yangu mzazi ambaye tayari ni mwalimu alienda chuo tena kujiongezea elimu baada ya kumsikiza Samia.
Kwa sababu
Oh, that's perfect.
Kwa hiyo ilitia ile hamasa kwa wasichana kwamba we usiseme huwezi kufanya kitu. People have had it rough. Samia anakuambia kipindi anaanza kugombea, anaanza kupata criticism, mwanamke gani anasimama jukwani na wanaume anagombania ubunge? Anakuambia walimtungia jina.
Okay. I say?
Yaani walisema kama ni yule binti ambaye hana adabu.
Anataka kupambana na wanaume.
Kupambana na wanaume. Anatakiwa kae huko viti maalum. Alieleza hivyo vitu vyote. Lakini sasa hivi ukitokea binti unashindania jukwaa na wanaume, struggle utakaoipata ni ile ya siri. Ile sio ile ya hadharani, mtoto wa pepo, kwa sababu unagombania jukwaa moja na wanaume.
Sio ile ya wazi, yeah.
Sasa hivi mambo kidogo yamekuwa angalau kwa public.
Ila ni kwamba tu people are not willing to do it. And kuna kauli moja wanastrategia wanaitumia. Wanasema you either have excuses au results.
That is it.
Yani una visingizio au Au matukio.
Au matokeo.
Chagua. Vijana wengi wasomi tuna excuses. Na ndani ya excuses hutopata results. Yani ukisema siwezi kujiandikisha, I'm too busy, mimi I'm too young for that.
That is it.
Mbona kwa maelezo ya Baikola naanza kushawishika hata mimi kufanya utafiti kwamba hivi kati ya vijana ambao wameenda shule wamesoma, usikute wale ambao hawajaenda ambao
Hawajasoma ndio waliosoma.
Wanaenda kujiandikisha. Trust me, I'm telling you.
Observation yako ikoje, Professor?
Mimi nakwambia ambao hawajasoma ndio wanaweza wakanyanyuka akaenda hata kujiandikisha kwenye daftari akapiga na kula, kwa sababu huyo ambaye amesoma kwanza atakujibu kitu kimoja, huo muda mimi like I think I'm just wasting my time, sina, umenielewa?
Sina.
Lakini nadhani tungebadilisha ule mtazamo na kuhamisha nguvu. Kama unahisi ni system ndo haiko vizuri, kama unahisi kuna manifesto haziko vizuri, kama unahisi kampeni haziko vizuri, that's why we have gone to get education. Ndio maana tuna degree na ndio maana tumesoma. Hakuna mtu atakuja atusaidie kubadilisha nchi yetu, sisi wenyewe ndo tunaanza. Kwa kama kuna kitu hakiko vizuri, ni kwamba vijana inatakiwa tuwe responsible. Umenyelewa? Ni kugundua kwamba mabadiliko haya hayatatokea kama mimi sitachukua hatua. Umenyelewa? Kama mimi sitaamua kusimama kwenye nafasi yangu. So nadhani kama vijana tukisimama kwenye nafasi zetu tukasema, you know what, nadhani kuna vitu haviko sawa, but we can change this.
Yeah, so ninaamini kabisa kwamba na wewe ambaye unatufuatilia sasa hivi kwenye This Generation, unajua ni sehemu ambayo vijana wanapiga stories kuhusu mambo ambayo yanawahusu na mambo ambayo ni ya msingi kabisa kwenye taifa lao lolote lile. So siku ukisikia kwamba kuna uchaguzi, hakikisha kwamba unakaa chini, unatafakari, unawaza namna gani ambavyo naweza nikashiriki. Je, nataka kushiriki kwa kumchagua kiongozi ambaye atatuvusha au nataka kushiriki kwa mimi mwenyewe kuwa kiongozi? Nizungumzie hapa sasa kwa mimi mwenyewe kuwa kiongozi. Ninaamini kwamba watu wengi huwa wanatumia tiketi za vyama, si ndio hivyo? Japokuwa najua kuna mifumo mingine, kuna nchi kadha wa kadha huwa zinaweza pia zikaruhusu wale wagombea binafsi, lakini kwa kiasi kikubwa tumeona kwamba huwa ni vyama. Hivi kwa kiasi gani sasa hivi vyama pia vinawapatia nafasi vijana pia kuweza kushiriki kwenye mchakato wa kuchaguliwa? Piroska.
Ni harakati?
Yaani vyama vya siasa huwa vinahakikisha ni kwa namna gani vijana wao wa vyama wanapata nafasi hizi za kuchaguliwa kwenye vyama vyao ili kugombea nafasi mbalimbali.
Ili kugombea nafasi mbalimbali. Kwa hiyo na concern mbili. Kuna programs ambazo zinakuwa zinatengenezwa na vyama mbalimbali kuhakikisha kwamba zinawakuza wale vijana wadogo. Ukiangalia vizuri utakuja kugundua tuna branches za vijana ambazo ni za siasa kutokea hata kwenye shule mbalimbali. Watu wanakuwa wakiwa wanajua kwamba huyu ni chipukizi wa chama fulani, huyu ni chipukizi wa chama fulani, tena wengine hata wakiwa wadogo. So vyama vina groom wale watoto kugundua kwamba kuna siku anatakiwa aje kuwa kiongozi na nchi yake hata inamtegemea au hata awe ashiriki katika mchakato wa uchaguzi na kila kitu. Kwa hiyo ni people are being groomed wakiwa wadogo, michakato kama hiyo. Lakini pia ukija hapo hapo naweza nikasema Nadhani jamii pia inahitaji elimu zaidi kuhusiana na kijana kuwa kiongozi. Umeona? Bado tunaona kuna zile scenario za kwamba vijana wanaogopwa. I will tell you, vijana wanaogopwa tena ukionekana kwamba una nguvu, kuna baadhi ya position inaweza nikasema wazee wetu bado hawaja relax kutupatia. Yani hawaamini kwamba kijana wa miaka 35 anaweza akakaa kwenye position fulani na akaifanya vizuri.
Kuna umezungumza, kuna ni siku kadhaa hapa nyuma nimesikia kwamba kuna nafasi hiyo, nafasi kijana hawezi kuitumikia vizuri kwa sababu labda hana experience ya kutosha, hajakaa muda mrefu kwenye chama na vitu vingine kama hivyo.
Yes. Ya, nadhani hiyo ni stereotyping nyingine ambayo inatakiwa iondoke kwenye community zetu, kuamini kwamba ile kwa sababu mtu hajawepo kwa muda mrefu basi hawezi kuwa kiongozi. Hapana. Na kingine kuamini kwamba kuna position kijana hatakiwi kupewa kwa mantiki ya kwamba ni kama threat. Hapana. Na sidhani kama vijana ni threat. Vijana ni nguvu ya kesho, na tunaweza hata tukaleta mabadiliko kwenye position zozote. Trust me, zozote. Yani kijana anaweza akawa Yes.
Mabadiliko ndo yanayoogopa.
Mabadiliko ndio yanaogopa, Baikola anasema, lakini nadhani ni kitu ambacho pia hata nadhani jamii zetu zinatakiwa zijifunze kwamba vijana sio watu wa kuogopwa. Mtu mwenye nguvu ni mtu ambaye sio wa kuogopwa. Nadhani tu akipata grooming nzuri, mentorship nzuri, yes, yani anaweza akatumiwa vizuri kudeliver kile kitu ambacho kinahitajika.
Ni mtu wa kutumiwa ili aweze
Yeah.
See, that's perfect. Sasa tunapoelekeelekea mwisho, by Kola, mimi nilipenda sana kwamba uliorganize ile event ya Girl Power. Ninatamani kuweza kujua sasa ushiriki sawa wa mabinti lakini pia na wanawake kwa sasa hivi tunaanza kuona kwamba kidogo unakuja, si ajabu tena labda kwa binti kuweza kusimama kwenye jukwaa na wanaume. Wanawezeshwaje sana sana kwa sasa hivi mabinti kuweza kuchaguliwa hata?
Can I be honest?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kiuhalisia kuna sera nyingi, maandishi mengi sana yanayopiga kelele kuhusu,
Yeah.
Yanayoonekana kusupport au kuwawezesha.
ndio maana nimesema kupiga kelele, kwa sababu mziki ambao unasikilizwa huo ni kusikiliza, ila kitu chochote ambacho kipo tu bila mantiki, hizo ni kelele. Kwa hiyo don't mind me, I'm correct on that.
Okay.
Makelele. I'll call that makelele. Kwa sababu sera bila utekelezaji ni upotezaji tu wa makaratasi na fedha za serikali, na kama mna draft vitu ambavyo hamjui kuvifanyia kazi.
Azina, yeah. Hatuji kuvifanyia kazi ya.
So kiuhalisia kumekuwa na wimbo sana wa vijana vijana vijana, honestly, alafu hakijaimbwa kitu specific, mabinti mabinti mabinti.
Yeah.
Okay.
Kumbuka hapa kwenye tunajadili hao vijana wenyewe tu, wale wa kiume tu bado hawako trusted.
Okay.
Yes.
Then sasa tuje kwenye gender.
Mabinti, yeah.
Yani anachosema Baikola ni kweli.
Ni issue nyingine, yeah. Inakuwa issue nyingine.
Vijana tu wa kiume bado hawajawa trusted. Sasa tuanze kuzungumzia gender.
Unajua inatugharimu sisi mabinti wa kike kuwa kwenye hizi positions.
See. Yes.
Yani unaona mimi hapa sasa sina position yoyote politically. Ila tu kuwa na hizi character za kiongozi alizonazo Piroska pia unajua inatugharimu on our private life.
Okay.
Yes.
Hiyo pia inawafanya wasichana wengi
Kwa namna gani? Labda kwa ufupi tu, kwa namna gani?
First, there are two things kwenye family matters especially.
Yeah.
Kila mtu ana haki ya kupendwa na kupenda, lakini not when una grooms za uongozi.
Okay. Tena ni binti.
Tena ni binti, watu wanakuogopa kuanzia misimamo yako, na kwa sababu unakuwa hivyo, unakuwa hutaki mchezo na career yako.
That one. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo you'll be very serious kwenye misimamo yako. Then they'll start marking you, yule hawezi kukaa na mwanaume.
Hivi, okay, speaking of that, naomba kwa ufupi sana nitauliza wote hili swali.
Yule hawezi kulea watoto.
Umezungumza kitu kizuri sana Baikola.
Yeah.
Wewe ambao unaonekana una sifa za uongozi, you stand up for what you believe, you advocate for positive changes, umeona eh? You inspire others. Ni binti unaonekana uko una power ndani yako na unaionyesha hiyo power yako na unaitumia hiyo power yako. Hata vijana kukuapproach hivi, huwa kuna ugumu wote ambao mnaupata hapa? Nyie ni mabinti, just be honest.
Okay. Sikutegemea kama hii mada ingeweza kuturn mpaka kufika huku, lakini naweza nikakwambia kwamba ni kwamba kama alivyosema Baikola, it is costing us in our personal life.
Yeah.
Umenielewa?
Mnavyochukuliwa huko nje.
Yes, unavyochukuliwa nje. Na kwanza kuna naweza nikasema mimi ni mtu ambaye huwa napenda ku speak out. Kuna wakati nazungumza na mtu anakuzima na bango la wewe naye ni mtoto wa kike unaongea mno.
I say?
Umenielewa?
Mimi nilikutana na hii, tulikuwa tumehudhuria, yalikuwa ni mapokezi ya Baba Kigan alipochaguliwa kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi.
Out. Yeah. Yeah.
So tuko pale CCM mkoa. Kwa hiyo And then akawa anaongea vitu and someone was laughing kwa sababu hakuvielewa. So I was like, nika clarify, and walikuwa ni wanaume wote, walikuwa wanaume watatu. The two men nimekuta na mwanaume mmoja ambaye namjua. Then wakakaa kimya and like understood. Then that guy ambaye namjua akaniambia next time, akaniambia, "Unajua hii ndo sababu Baikola ya utoboi. Kaa mbele ya wanaume usiongee, yani kama unajua watakulabel mjuaji."
Watakulabel mjuaji.
Ila definitely you have to air out your views.
Yeah. Sasa hizo ni
Kama wana disbelieve.
Exactly.
Courage.
Exactly, yeah.
So
Why shouldn't you air your views? Yeah, exactly.
Ndio nilichokuwa nasema.
Next time usifanye. Akaniambia watakusikiliza, watakuelewa, they will use it against you. Siku utasimama watasema yule mjuaji sana.
Ana adabu.
Hana adabu yule.
Kingine ya unakuwa labda kama ni mtu ambaye una adabu kwa sababu unapenda kuzungumza. Wewe ni mtu ambaye unapenda kuzungumza vitu positive na kwenye kuleta mabadiliko, unasimama kwa niaba ya watu wengine kuzungumza. Kwa hiyo unaonekana kama ni mtu ambaye ni mdada wa kike ambaye ni mtundu na ni mtukutu. Yaani unaonekana wewe ni mtundu na ni mtukutu.
Lile lile kundi la Vice zamani.
Mimi Yeah, Mimi nadhani sasa
Tunapewa yale majina.
Na mtukutu.
kwa either ni baba, ni mama wa familia, umeona, au ni kijana, ni mtu yote kwenye jamii, tuchukulie kwamba uongozi, umeona, ni kitu ambacho kinaweza, ni kama zawadi tu ambayo anaweza akapewa mtoto wa kike, anaweza akapewa mtoto wa kiume. Kwa hiyo tukimwona binti au tukimwona kijana ana hii karama ya uongozi, nadhani tuweze kumchukulia kama mtu ambaye tunatakiwa kumkuza zaidi, kumsapoti zaidi na kuweza kumpatia nafasi za kuweza kuonesha uwezo wake ili afike mbali, aweze kuleta mabadiliko kwenye jamii yake ambayo anaishi.
Afike mbali. Na hapo hapo tupo, waache kutuambia hatutaolewa.
Tutaolewa.
Mnapata tabu sana, inaonekana mnapata tabu sana. Baikola, hiyo imekukumba.
Sio tu imewahi imenikost. First of all, mimi naweza nikamaliza miezi 6 sijatongozwa na mtu mpya.
I say?
Na kuna mtu nilimwambia kile kitu akabisha. Mimi yani naweza nikamaliza miezi 6, 8 sijatongozwa. Yani ile mtu aje kabisa ile yani ask properly.
Seriously.
Kwa sababu wanajua tunaingiaje hapa kwa mtu ambaye yani kichwani yuko vizuri, anahoji.
Patience.
Worst part, nimekutana na hii scenario, mtu aligairi kunioa kwa sababu
It's a worst case scenario.
mimi siwezi kuoa, and imagine ashafanya kila kitu, kalipa mahari, umefanywa hadi send off, and then anaanza, mimi nataka uache chuo.
Akaanza kuwaza.
Niache chuo kwa nini?
Kwa nini?
Yani hiyo issue ni kama vile alitafuta excuse, lakini sababu vile tunavyo argue kwenye ugomvi sasa ndo akaistate kwamba mimi siwezi kuoa mwanamke anayenizidi akili, mwanamke una ujasiri, mwanamke kila sehemu unataka kuwa wewe.
Yes.
Ni wapi sasa?
I say, by the way, hii ni This Generation Podcast na leo hii tulikuwa tunaangazia ushiriki wa vijana kwenye chaguzi mbalimbali kuanzia serikali za mitaa, chaguzi kuu za mataifa mbalimbali, lakini pia kwenye chaguzi mbalimbali za vyama vya siasa. Namna gani ambavyo kijana unapaswa kuona kwamba kuna haja kubwa sana wewe kushiriki. Kushiriki iwe ni kwa kumpigia kiongozi fulani ambaye unaamini atakuvusha, kumpigia kura, au kwa wewe mwenyewe kusema jamani, naomba nipigiwe kura, nina maono fulani, naweza nikaleta mabadiliko fulani chanya kwenye jamii. Leo hii nilikuwa na akina dada wazuri kabisa, wanadiplomasia, Baikola Adam pamoja na Piroska Mvanda. Nataka kila mmoja kitu fulani kimoja cha mwisho kabisa kuzungumza tunapokwenda kufunga discussion yetu ama story yetu hii jioni ya leo. Piroska, kitu fulani ambacho natamani aise hiki siwezi kuondoka bila kukisema tunapofunga.
Nina vitu vingi ambavyo natamani nizungumze na vijana wenzangu, hususan kwenye swala zima la elections na uongozi. Kitu cha kwanza naweza nikasema, kijana, usijichukulie poa. Wewe ndo chachu ya mabadiliko ya hii nchi. Iko ni kitu cha kwanza. Yaani ninachukia napoona kijana anachukulia nguvu yake kama poa. Wewe ni mtu ambaye unaweza kuleta mabadiliko. Kuna makundi mawili ambayo ningependa kuyakumbusha. Kuna wewe kijana ambaye umekaa nyumbani, hautaki kabisa kusikia kitu chochote kuhusiana na uongozi, kitu chochote kuhusiana na elections, kuhusiana na kupiga kura. Naomba nikwambie, wewe ndiye ambaye unatukwamisha sisi kufika pale ambapo tunataka. Let this 2025 be your year of change. Badilika, nyanyuka pale ulipo, nyanyuka kwenye kitanda chako, hakikisha unafuatilia siasa, hakikisha unafuatilia yule kiongozi ambaye unamtaka, hakikisha unapiga kura yako. Kitu kingine pia ambaye ninataka kukumbusha zaidi kwa vijana ni wale ambao Wanapenda kuchukulia nafasi zao kama for granted. Umenielewa? Yani tuna vijana ambao wanaonyesha kwamba wako active, yes, but they are really not
Wamepata nafasi wanatuangusha.
Okay.
active. Umenielewa? Mnapewa nafasi, tunawaamini. Umenielewa? Fanyeni kile ambacho kinahitajika. Na nyie pia jamani, mnatuangusha. Tunategemea mambo mazuri kutoka kwenu. Nyie ambao tumewaamini, mkaturepresent. Tuko wengine tumekaa nyumbani tunawafuatilia, na naomba niwaambie tunawafuatilia sana na tunawaamini sana. Umenielewa? Na tunategemea mturepresent vizuri. Leo hii tunazungumzia sisi vijana kuaminiwa kwenye nafasi kubwa za uongozi, lakini nyie ambao mmetangulia kuwa kama mfano, tunaomba muwe mfano mzuri kwetu. Tunaomba muwe barua nzuri ambayo inasomeka, ambayo hata kesho kutwa isiwe ngumu wazee wetu kuamini kwamba vijana wanaweza wakaongoza nchi. Asante.
Baikola.
Okay, mimi ningependa kuzungumzia hawa vijana wenzetu ambao wamepata nafasi ya kuaminiwa na kutangulia. Jamani, tusiwekeane magogo. Nyinyi pia mnatuchelewesha sana.
Yes.
Kwa sababu sasa kumekuwa, kwa kuwa imekuwa ni ngumu vijana kuwa viongozi, basi wale waliotangulia wanataka wawe ma legend, yani waongelewe vizazi na vizazi.
Yes.
Kwa hiyo wanaona tukifungulia milango, tukiwazungumzia vijana wenzetu wengine vizuri wakapata nafasi, I want to be a legend. Wanataka uongozi bado uendelee kuwa kitu kigumu sana kwa vijana, ili iendelee kuwa hadithi.
Yes.
Kutana na kiongozi fulani, alikuwa kijana aliyeshika nafasi fulani, akashikia nafasi kwa miaka mingi.
Au ile alikuwa kijana pekee.
Alikuwa kijana pekee.
Au alikuwa binti pekee.
Watu mnapenda hizo title sana jamani,
You see.
Upekee.
mnatuchelewesha huo upekee huo, ulejendari mnaotafuta mnatuchelewesha, kwa sababu kidole kimoja hakivunji chawa.
Yeah. Hakivunji chawa.
Na wazee wanaijua njia, ila vijana wanaona mbali. Macho yako wewe peke yako hayatoshi kuona mbali.
Yes.
Tunakutana watu wa kada tofauti. Wewe leo unaweza kuwa umetoka chuo cha ustawi ukapata nafasi, lakini kuna baadhi ya vitu ukaviona si sawa. Kumbe mtu aliyesoma diplomasia anaweza akakaa na wewe hapa akakwambia hiki kitu ni sawa.
Sawa, yeah.
And then jambo la mwisho ambalo ningependa pia kuliongelea ni kwa sisi sasa vijana mabinti, vijana wa kike. I know the world is very cruel against wewe mtoto wa kike, especially kwenye masuala ya uongozi, kwenye careers zote watoto wa kike wanapata shida, lakini kwenye uongozi ni sana sana.
Yeah.
Well, nataka nikupe huu ujumbe, no one is coming to save you.
Yeah.
Kaza huo mkanda, jipambanie, pambana dhidi ya kila mtu ambaye anataka kugeuka kuwa jiwe kwenye njia yako, pambana dhidi ya kila hali inayotaka kugeuka kuwa mpira unaokurudisha nyuma.
Nyuma, yeah.
Pangilia vitu vyako. Kuna baadhi ya changamoto zipo kwenye uongozi utazikuta tu. Yeah, balancing kati ya kuwa mama mzuri kwa watoto wako na kuwa kiongozi mzuri ni shida.
Yeah.
Kuna muda utakuwa sana kwa watu unaowaongoza kuliko kwa mtoto, na kuna wakati itabidi uwe na mtoto kuliko watu unaowaongoza. Unatakiwa hivyo vitu vyote ujiandae navyo na uvipangilie, ili baadaye usipate mtu wa kumtupia lawama.
Lawama.
As you know, uongozi sio tu zawadi kama alivyosema kaka yangu Paul hapa. Uongozi ni zawadi yenye wajibu. Yaani lazima uiwajibikie, na usipoiwajibikia, yani kama una huo wito afu ukashindwa kufanyia kazi kwa sababu eti wewe ni mtoto wa kike, kwa sababu I'm telling you darling, kama unaamini kwenye Mungu na siku ya mwisho, na uhakika atakuuliza, nilikupa huu wajibu, uliutumiaje?
Yes.
Perfect, perfect, perfect. With two beautiful ladies, lakini pia diplomats Piroska pamoja na Baikola, imekuwa ni discussion ama story nzuri sana kukwambia tu kwamba wewe kijana una nafasi ya kushiriki kwenye chaguzi ya aina yoyote ile, popote pale ambapo upo, iwe ni kwenye mtaa wako, iwe ni kwenye nchi yako, au iwe ni kwenye chama chako. Sasa kama umependa hiki ambacho umekisikiza leo, usisite kulike, lakini pia kama unataka kuzungumza kitu fulani kwenye comment section hapo unaweza ukadondosha comment yako, lakini usisahau kushare na kusubscribe. After sharing, hakikisha kwamba wewe mwenyewe pia una subscribe. This Generation itakuwa inakuletea habari kabambe moto moto ambazo zinawahusu vijana. Leo hii ulikuwa na diwako wako, mimi ni Nyang'oro Paul, na hadi wakati mwingine kwenye This Generation Podcast, pamoja sana.